Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa Sony Spider Universe, na nakutana sana movie moja ya kibabe inaitwa Kraven the Hunter. Na kama unavyofahamu hadi sasa katika ulimwengu wa Sony Spider Universe tuna movie kuu tano, yani kuna Venom ya kwanza, Venom ya pili, Morbius, Madame Web pamoja na Venom The Last Dance, na vile vile movie ya sita ndio hii movie ya Kraven the Hunter. Naweza sema sasa, ingawa watu wengi sana walikuwa wakiiponda hii movie ya Kraven the Hunter, binafsi yani naamini ni movie bora zaidi kuliko movie zote katika ulimwengu wa Sony Spider-Verse Universe. Na mpango mkubwa kabisa wa Sony katika Sony Spider-Verse Universe ni kuanza kuwa introduce maadui au mavillain wakuu kabisa wa Spider-Man kabla kumintroduce Spider-Man wetu. Ila kiuhalisia hadi sasa yani inavyoonekana yani kama umefeli kimtindo. Yani mashabiki wengi hawajakubali hii situation ya Sony Spider-Verse Universe. Na swali kubwa sana la kujiuliza, je, movie yetu sasa ya Kraven the Hunter ilikuwa inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na movie yetu ndio moja kwa moja pande za Urusi, na huko tunakutana sasa na Kraven the Hunter, umeona akichukua identity ya mfungwa mmoja hivi namba 0864, na vile vile pia kuingia moja kwa moja ndani ya jela. Ila hatujui sasa kwa nini sasa, umeona yani Kraven the Hunter alikuwa na mpango wa kuingia ndani ya jela baada ya kumuua mfungwa namba 0864. Ila baadaye tugundua kitu kimoja kwamba mpango mkubwa kabisa wa Kraven the Hunter kuingia ndani ya jela, umeona mpaka hapo, ilikuwa ni kumuua mchizi mmoja hivi anaitwa Semyon Choni, ambaye Semyon Choni sasa alikuwa ni mkuu wa gang fulani hivi inaitwa Kirov. Na vile vile pia biashara yake kubwa kabisa ya jamaa ilikuwa ni kuuza silaha nchi mbalimbali, na hizo silaha ziliua watu mbalimbali bila kusahau watoto. Ila swali kubwa sana kujiuliza hapa, inakuwaje yani Kraven the Hunter akaamua kumuua huyu mchizi? Umeona mpaka bila baadaye tuligundua kitu kimoja kwamba Kraven the Hunter hakumuua huyu mchizi kwa sababu sasa alikuwa ni mkuu wa mageng na vile vile alikuwa akiua watoto. Sababu kubwa kabisa ilikuwa ni mdada mmoja hivi anaitwa Calypso, ambaye kipindi hicho sasa alikuwa ni mwanasheria pande za London. Na swali kubwa sana kujiuliza, Calypso ni nani sasa na kwa nini Kraven the Hunter aliamua kwenda Urusi moja kwa moja na kuua baadhi ya watu sasa ambao wana connection na ile gang linaloitwa Kirov Gang? Umeona? Na majibu tunaweza kuyapata baada ya kupata feedback ya miaka 16 iliyopita. Na kabla tujarudi nyuma kabisa miaka 16 iliyopita kupata background story sasa ya Kraven the Hunter pamoja na mdada anaitwa Calypso, katika hii scene pande za Urusi kuna vitu fulani ambavyo nilivipata. Ni vibe ya kwanza kabisa ilikuwa ni vibe ya ulimwengu wa movie za werewolves, na vibe ya pili kabisa nilopata ulikuwa ni ulimwengu wa TV show moja ya kibabe inaitwa Beastmaster. Kwa nini nasema hivi kitu? Kwa mfano hapa kwa tunatoka katika jela tulikuwa tunaona sasa Kraven the Hunter alivyokuwa namba kwenye ukuta. Hii style tumeona sana katika movie za Underworld, yani jinsi gani wale werewolves Lycan walivyokuwa namba kwenye ukuta. Na vile vile pia wakati akitoroka sasa, umeona akiwa katika mabarafu, umeona alikutana na mbwa mwitu, umeona mpaka hapo. Na Kraven the Hunter sasa mbwa mwitu pamoja na yeye macho yake yalikuwa connected, na baadaye tukaona sasa mbwa mwitu wakaanza kuwataki, umeona, walinzi wa jela. Na hii situation tumeona sana katika ulimwengu wa movie za Beastmaster. Yani Beastmaster katika ile movie alikuwa na uwezo wa communicate na wanyama mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inamaanisha sasa nguvu yoyote ambayo alikuwa nayo Kraven the Hunter ndani ya mwili wake kuna nguvu ya beast au nguvu ya mnyama fulani mwenye nguvu. Umeona? Na majibu ndio tulikuja kuyapata baadaye kabisa miaka 16 iliyopita. Umeona mpaka hapo? Yani nguvu yake ilikuwa connected sasa na mnyama mmoja anaitwa Simba ambaye kwa lugha ya Kiingereza tunamuita lion. Na movie yetu ndio moja kwa moja hadi miaka 16 iliyopita pande za New York nchini Marekani, katika shule moja hivi ya kishua inaitwa St. Michael's Academy. Na hapa tunakutana na washikaji wakuu wawili, yani kwa dogo mmoja anaitwa Sergei pamoja na mdogo wake huyu anaitwa Dimitri. Na hapa tunagundua kitu kimoja kwamba yani jina halisi la Kraven the Hunter alikuwa ni Sergei Kravinoff. Yani in short sasa hii Kraven the Hunter alikuwa ni kama nickname yani. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunagundua kitu kimoja kwamba jamaa alikuwa ni mtoto sasa wa crime lord mmoja au criminal mmoja hivi anaitwa Nikolai Kravinoff. Na in short sasa asili yao wote hawa walikuwa wanatoka Urusi. Na baadaye kabisa tunaona hapa Nikolai kama Nikolai sasa, ambaye nafasi iliyochezwa na mchizi mmoja anaitwa Russell Crowe kutoka katika ulimwengu mmoja wa kibabe wa Gladiator, alimpa taarifa Sergei kwa mama yake kafariki dunia. Na kufariki dunia kwa njia ya kawaida, in short alijiua yani. Umeona mpaka hapo?
Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba mama yake na Sergei alijiua alipokuwa katika hospitali ya machizi. Umeona mpaka hapo. Na Nikolai kama Nikolai alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba sababu kubwa kabisa ya mama yake Sergei kujiua ilikuwa sababu ya uchizi wake. Umeona mpaka hapo. Kwa hatujui sasa uchizi wake ulikuja kwa sababu gani yani. Umeona, je, kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa zikimtawala mama yake Sergei au ni kwa sababu ya ujamaa anaitwa Nikolai ambaye ndo mume wake sasa. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa katika movie yetu tulitambua kitu kimoja kwamba kitu ambacho alikuwa akiogopa mama yake Sergei alipokuwa katika hospitali ya machizi ilikuwa ni buibui aka Spider. Umeona mpaka hapo. Na hapa linakuja swali sasa, je, sababu kubwa kabisa ya Kraven the Hunter kuwa mmoja wa maadui wakubwa kabisa wa Spider-Man ilikuwa ni kwa sababu sasa mama yake alikuwa akiogopa buibui? Na kiuhalisia ya majibu hatujui tutayapata lini. Umeona mpaka hapo. Na baadaye tunaona pa Nikolai kama Nikolai ana suggest kwamba kwa sababu sasa kwa sheria za Kirusi mama yake mzazi kwa sababu alijiua haruhusiwi kufanywa mazishi. Kutokana na hilo sasa ikabidi Nikolai kama Nikolai achukue watoto wake wawili hawa Sergei pamoja na Dimitri na kupeleka moja kwa moja pande za Arusha nchini Tanzania. Akiamini kitu kimoja kwamba mazishi pekee ya mama yao mzazi au mama yake Sergei mzazi ilikuwa sasa ni kuhunt au kuwinda wanyama mbalimbali. Na baadaye tugundua kitu kimoja kwamba Nikolai kama Nikolai alikuwa na theory yake kuhusu uwindaji. Alikuwa anaamini kitu kimoja, ili uwe legend ilikuwa lazima sasa uwinde viumbe ambao ni legend. Mbona mpaka hapo? Na vile vile ni kipindi ambacho sasa pande za Arusha nchini Tanzania kulikuwa kuna legend moja kwamba kulikuwa kuna simba, huyo simba ambaye alikuwa hawezi kuuawa. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa Nikolai pamoja na wanaye walikuwa wameingia pale kwa nia ya kumwinda huyo simba ambaye hawezi kuuawa. Umeona mpaka hapo? Na cha kushangaza ni kipindi ambacho sasa udogo anaitwa Calypso naye pia alikuwepo pande za Arusha nchini Tanzania. Ila ni kipindi ambacho naye pia Calypso alikuwepo na familia yake. Na hapa tunaona sasa Calypso alikuwa akiongea na bibi yake huyu. Umeona mpaka hapo? Na hapa tugundua kitu kimoja kwa bibi yake huyu alikuwa ni kama mganga fulani hivi, au kwa lugha nzuri kabisa sasa hivi tunaweza kusema sasa alikuwa ni kama mchungaji au kuhani wa dini moja inaitwa Mavudu, yani dini fulani ya Voodoo ambayo inapatikana sana yani katika nchi moja inaitwa Haiti, ambapo kiasilia sasa hii dini ya Voodoo hii inapatikana sana Afrika Magharibi na vile vile pia nchi nyingi za Afrika yani. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunaona sasa bibi yake alikuwa akimkabidhi mkoba, umeona, Calypso. Umeona mpaka hapo? Na tunavyoona hapa vile vile huyu Voodoo Priest ambaye ni bibi yake naye pia alikuwa na karata fulani hivi. Na hizi karata zilikuwa zinaweza kutumiwa kuona future. Na tunaona hapa Calypso kama Calypso anaamua kutoa karata kuu tatu. Na vile vile tunaona sasa bibi yake huyu anaamua kuzisoma hizi karata tatu na vile vile akapredict future ya Calypso. Umeona mpaka hapo? Na akaelezea umuhimu wa hii future. Na karata ya kwanza kabisa ilikuwa ni karata ambayo inaonyesha picha ya mwanamke. Umeona mpaka hapo? Na tafsiri yake ilikuwa ni kwamba sasa mwanamke inamaanisha ni mchungaji kuhani wa dini inaitwa Voodoo. Na bila shaka sasa ilikuwa ni ishara kwamba Calypso naye pia ni kama mchungaji au kuhani wa dini ya Kivoodoo. Umeona mpaka hapo? Na vile vile inavyoonekana sasa ni issue fulani ambayo wanarithishana kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ulikuwa ni muda mwafaka kabisa wa bibi yake kumrithisha, umeona, hiki cheo hichi cha ukuhani au uchungaji wa dini ya Kivoodoo. Umeona mpaka hapo? Na karata ya pili sasa ni karata fulani ambayo inaonyesha kama kuna tower fulani hivi ndefu yani. Umeona mpaka hapo? Na hii tower ilikuwa inamaanisha situation. Umeona? Kwa lugha nyepesi kabisa ilikuwa inamaanisha kunatokea tatizo. Umeona mpaka hapo? Na hii tower ikiwa mnara ulikuwa ukiwaka moto, kwa inamaanisha tatizo lilikuwa tatizo kubwa yani. Umeona? Ile karata ya tatu sasa ikaonyesha the strengths. Umeona mpaka hapo? Na karata ya tatu sasa bibi yake akatafsiri kama ilikuwa ni outcome. Umeona? Yani baada kutoka katika tatizo sasa haya ndio majibu yake. Na majibu ambayo tunaona hapa sasa ni picha fulani ambayo inamuonyesha mwanamke ambaye ni mchungaji wa kivudu huyu alikuwa yupo karibu sasa pamoja na huyu simba. Kwa hiyo inamaanisha sasa huyu simba huyu atakuja kuwa controlled, umeona, na huyu voodoo priest yani ambaye ndio mchungaji wa dini ya kivudu. Na bila shaka sasa hii baadaye kabisa inaonyesha kitu kimoja kwamba huyu simba ilikuwa ni ishara ya picha ikimaanisha Kraven the Hunter, na nyuma ya Kraven the Hunter sasa ndio yuko huyu mchungaji wa kivudu anaitwa Calypso. Umeona mpaka hapo? Kwa kuna Calypso kama Calypso kazi yake kubwa sasa ilikuwa ni kumcontrol huyu Kraven the Hunter. Na hadi kufikia hapa sasa nikafanya conclusion moja kwamba kuna mythology nyingi sana ambazo zinamzunguka Calypso pamoja na Kraven the Hunter. Na nahisi sasa Sony kama Sony kama wangekuwa wajanja basi kuna uwezekano mkubwa wangetengeneza movie tatu za Kraven the Hunter. Unaona, yani badala ya kutengeneza movie tatu za Venom, yani kwanza Venom ya kwanza hadi Venom ya 3, tungepata Kraven the Hunter 1 hadi Kraven the Hunter 3. Umeona mpaka hapo?
Na maybe wangeweza kuuokoa sasa ulimwengu wao pendwa huu wa Sony Spider-Verse Universe, kwa sababu hadi sasa hatujui sasa ulimwengu unaelekea sehemu gani. Umeona mpaka hapo. Na vile vile kuna tetesi kwamba wana mpango wa kufanya reboot wa ulimwengu. Umeona mpaka hapo. Ila hadi sasa kama nilivyosema sasa movie ya Kraven the Hunter jinsi inavyoonekana kwangu mimi yani ni bora zaidi kuliko movie zote za Sony Spider-Verse Universe. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa ndo tunaona hapa Sergei anakutana macho kwa macho na huyu simba anayeshindwa kuuawa. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa Sergei kama Sergei anasita kumuua huyu simba baada ya kukutanisha macho. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa baba yake huyu anaitwa Nikolai anatokea na kumpiga risasi huyu simba. Na huyu simba kwa hasira sasa anamkamata Sergei na kukimbia naye. Umeona mpaka hapo. Ile ni kipindi ambacho sasa umeona Calypso kama Calypso alipokuwa na familia yake anachomoka, umeona, pamoja na ile dawa ambayo kapewa na bibi yake na kwenda moja kwa moja sasa na kufanikiwa kukutana na simba pamoja na Sergei. Na vile vile pia yani anafanikiwa kuchukua sasa hii dawa na kumnywesha huyu jamaa anaitwa Sergei na kuweza kumuokoa. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo yote sasa hii ilikuwa ni picha ya karata kuu tatu. Umeona mpaka hapo. Yani Calypso kama Calypso alikuwa ni priest aka voodoo priest. Umeona. Na vile vile pia karakta ya pili ilikuwa ni tatizo ambapo Sergei amekamatwa na usimba, na karakta ya tatu sasa huyu Sergei atakuja kuamka na vile vile atakuja kuwa controlled au chini ya mamlaka ya huyu priest, voodoo priest anaitwa Calypso. Umeona mpaka hapo. Na vile vile cha kuongezea tu ni kwamba sasa hii damu ya usimba iliingia moja kwa moja katika kidonda hichi cha Sergei, na inavyoonekana sasa hii damu ndio ilibadilisha DNA sasa umeona ya Sergei ndani ya mwili wake. Hapa tulivyoona yani kuna vitu vikuu viwili, kuna sayansi na vile vile pia kuna magic. Na kama ninavyosema sasa ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza there is always a fine line between magic pamoja na science. Yani in short ni ngumu sana kutofautisha kati ya sayansi pamoja na magic. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba Sergei kama Sergei alikufa kwa muda wa dakika 3. Umeona mpaka hapo. Na baadaye sasa tunaona Sergei anarudi nyumbani kwao katika jiji la London nchini Uingereza. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa sasa Nikolai kama Nikolai aliamua kwenda kumuua yule simba, na akiamini kitu kimoja kwamba akimuua yule simba na kuja na kile kichwa cha simba basi itamfurahisha huyu mwanae anaitwa Sergei. Ila kwa bahati mbaya sasa Sergei kama Sergei anashikwa na hasira na anaamua kukimbia pande za London na kwenda moja kwa moja pande za Urusi, sehemu moja hivi inaitwa Siberia. Umeona mpaka hapo. Na ni sehemu ambayo sasa mama yake alikuwa akitoka, na vile vile pia mama yake mzazi alikuwa na nyumba fulani hivi ndogo ambayo alikuwa ameiacha pande za Siberia. Na nyumba ilijua vizuri sasa baada ya kusoma barua hii kutoka kwa mama yake, na mama yake alimsisitiza kwamba Sergei akiwa mtu mzima au akiwa mkubwa sasa asifuate nyayo za baba yake. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia pande za Siberia hapa tunaona ni Sergei kama Sergei taratibu sasa alikuwa anaanza kufanya communication na wanyama mbalimbali. Umeona mpaka hapo. Na hii vibe sasa kama kawaida ilipatana zile vibe za ulimwengu wa Beast Master. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tunaona hapa Sergei kama Sergei yani alikuwa na roho fulani vya unyama ndani yake. Umeona mpaka hapo. Yani alikuwa na apendi kabisa wale majangili kuwinda wanyama mbalimbali ndani ya hii misitu. Na tunaona kabisa watu wa kwanza kabisa waliowaua walikuwa ni majangili haramu ndani ya hili pori. Na hii sasa ndio ilikuwa misheni kubwa kabisa ya kwanza ya Kraven the Hunter, yani kulinda sasa wanyama mbalimbali katika mapori, especially mapori ya Siberia. Na kazi yake kubwa sasa ilikuwa ni kuua haya majangili ambayo yalikuwa yanaingia katika mapori ya Siberia. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapo kuna majangili ambayo waliingia katika misitu ya Siberia na alifanikiwa kuyaua. Umeona mpaka hapo. Na vile vile sasa kuna mmoja alifanikiwa kutoroka na kukimbilia pande za London nchini Uingereza. Ila kumbuka sasa, ingawa Sergei aka Kraven the Hunter alikuwa na asili ya Urusi, ila nyumbani kwao sasa palikuwa pande za London. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo moja kwa moja sasa Kraven the Hunter akaingia pande za London na vile vile pia akafanikiwa kumuua ujangili. Ila sasa hapa game ilibadilika yani. Umeona mpaka hapo baada ya kufanikiwa kumuua ujangili akapata kitabu special, ambacho kitabu sasa kilikuwa kina listi ya majangili wote au wale watu ambao wanahusika sasa, umeona, katika shughuli ya uhalifu ambayo inazunguka pande za London na vile vile ina connection na ujangili pande za Siberia nchini Urusi. Na hii situation sasa ilitengeneza story mbalimbali yani kuhusu legend mmoja anayejiita Hunter ambaye kazi yake kubwa kabisa ilikuwa ni kuwinda wahalifu mbalimbali. Umeona mpaka hapo. Na baadaye ndo tunakutana tena sana Calypso akiwa pande za London na alikuwa katika msiba wa rafiki yake mmoja anaitwa Samantha. Umeona mpaka hapo. Na tuligundua kitu kimoja kuwa Samantha kama Samantha naye pia alikuwa ni mwanasheria ndani ya London. Umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana sasa Samantha kama Samantha aliuawa na wahalifu, umeona, ambao wanafanya uhalifu ndani ya London. Umeona mpaka hapo. Na kama nilivyosema sasa mwanzo, Kuna baadhi ya wahalifu ambao waliuawa na Kraven the Hunter ilikuwa ni kwa ajili ya Calypso. Ila hadi hapa ndio kitu kimoja kwamba wahalifu wote hawa ambao walikuwa na mpango kumuua Calypso pamoja na rafiki yake aliyeuawa anaitwa Samantha, na vile vile pia walikuwa wanafanya issue fulani za ujangili pande za Siberia, wapo connected. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inamaanisha sasa Kraven the Hunter sasa alikuwa anaua ndege wawili kwa kutumia jiwe moja. Na tunaona hapa sasa Sergei aka Kraven the Hunter anaamua kujitambulisha kwa Calypso kwa yeye ni yule kijana umeona aliyemuokoa miaka 16 iliyopita pande za Sugar Town aka Arusha nchini Tanzania. Na taratibu hapa anaanza kupata zile vibe za TV show moja ya kibabe inaitwa Beauty and the Beast. Na kama huja kucheck ile TV show ya Beauty and the Beast, sio TV show ya kuikosa kama wewe ni mpenzi wa science fiction pamoja na mambo ya fantasy. Na baadaye ndio tunakutana tena sasa na huyu mchizi anaitwa Alexei. Umeona mpaka hapo, aka The Rhino. Umeona mpaka hapo. Na ndio kitu kimoja kwamba huyu Alexei kama Alexei muda wote alikuwa anabeba kibegi moja special hivi. Umeona mpaka hapo. Na hii kibegi sasa ndani yake kuna dawa special ambayo ilikuwa ikimsaidia sasa au kumzuia Alexei kubadilika na kuja kuwa Rhino. Na baadaye tuligundua kitu kimoja kwamba daktari sasa ambaye alimsaidia Alexei kubadilika na kuja kuwa Rhino alikuwa ni dokta mmoja alikuwa akiitwa Dr. Miles Warren. Umeona mpaka hapo, ambaye daktari alikuwa amesomea masomo fulani vya biochemistry na vile vile masomo fulani ya genetics. Umeona mpaka hapo. Kama wewe ulisoma masomo ya chemistry na biology O level, nadhani utakuwa unajua vizuri nini maana ya biochemistry au nini maana ya genetics. Umeona mpaka hapo. Na inasemekana sasa Dr. Miles Warren alikuwa amebobea katika mambo ya biochemistry pamoja na genetics chini ya dokta mmoja alikuwa akiitwa High Evolutionary. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji sasa ambao wanajua vizuri ulimwengu wa MCU, tumeona vizuri High Evolutionary kupitia movie moja ya kibabe inayoitwa Guardians of the Galaxy Part 3. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo sasa piga picha yale mambo yote ambayo wakiyafanya High Evolutionary ndani ya ulimwengu wa MCU ndio mambo sasa ambayo mchizi Dr. Miles Warren alikuwa akiyafanya katika ulimwengu wa Sony Spider-Verse Universe. Kwa hiyo naweza kusema sasa Dr. Miles Warren ni mmoja wa vile ni mkubwa kabisa katika ulimwengu. Ila kwa bahati mbaya hadi sasa katika movie yetu hatukupata nafasi ya kumuexplore au kumjua vizuri Dr. Miles Warren. Ndio maana natamani sasa kama tungepata movie ya Kraven ya pili na ya tatu, basi tungejua vizuri maadui wakubwa kabisa katika ulimwengu wa Sony Spider-Verse Universe. Na kwa ufupi tu ni kwamba yani Alexei kama Alexei aka Rhino alikuwa ni mhalifu ndani ya London. Umeona mpaka hapo. Na baada ya kusikia kwamba kuna mtu anaitwa The Hunter kamuua, umeona, mchizi mmoja anaitwa Simeon Chomni katika jela ya Kirusi, akaona okay, huu ndio muda mwafaka sasa wa kufanya monopoly. Umeona mpaka hapo. Kwa akaamua sasa kuwaua baadhi ya mabosi, umeona, ambao wanatawala katika ile eneo la London. Na kwa bahati mbaya sasa mmoja wa mabosi ambaye alikuwa na mpango wa kumuua kwa mwingine alikuwa ni Nikolai Kravinoff, ambaye huyu ndio alikuwa ni baba yake Sergei Kravinoff pamoja na Dmitry Kravinoff, na Sergei Kravinoff ndo huyo sasa Kraven the Hunter. Na tunaona sasa hapa Rhino baada ya kutuma wafuasi wake wanashindwa kumuua Nikolai, na Nikolai sasa alijua moja kwa moja mtu ambaye alikuwa anapanga kumuua kwa mwingine alikuwa ni Rhino. Umeona, kwa akafikiria kitu kimoja kwamba okay, yeye kama yeye anakuwa mzee. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya sasa mtoto wake mwingine aliyebaki Dmitry Kravinoff hana uwezo wa control empire yake. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia hana uwezo yeye kama yeye yani wa kumconvince mwanae wa kiume au Sergei kuja nyumbani huku na kumprotect yeye au kuprotect familia ya baba yake. Umeona mpaka hapo. Ila alikuwa na information moja, na alikuwa anafahamu kwamba Sergei Kravinoff mwanae huyu ndiyo Kraven the Hunter. Kwa alichofanya yeye kama yeye sasa akaamua kuchukua hii video kutoka Urusi, umeona, na kumpeleka moja kwa moja Rhino huyu, na Rhino kama Rhino aligundua kitu kimoja kwamba okay, huyu the Hunter ndio Sergei Kravinoff. Kwa hiyo sasa njia pekee ya kumuua Sergei Kravinoff ilikuwa ni kumteka mdogo wake huyu anaitwa Dimitri. Ila kumbuka michezo yote hii ilikuwa chini ya Nikolai Kravinoff, yani kumuingiza mwanaye Sergei Kravinoff aka The Hunter ili amuinde huyu jamaa anaitwa Rhino, ambaye jamaa anaitwa Rhino sasa alikuwa na mpango wa kumuua Nikolai. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya sasa Rhino kama Rhino naye pia anaingia katika ile game, anamteka, umeona, Dmitry Kravinoff, na vile vile pia anaamua kumchukua na kumpeleka moja kwa moja pande za Ankara nchini Uturuki. Umeona mpaka hapo. Na huko nyuma sasa Kraven the Hunter kwa kumtumia Calypso anatambua kwamba kuna uwezekano mkubwa mdogo wake akawa amechukuliwa na wauaji kutoka Uturuki na kupelekwa moja kwa moja pande za Ankara. Umeona mpaka hapo. Ila kiuhalisia sasa issue ilikuwa ni mtego. Umeona mpaka hapo. Yaani information kuwa mdogo wake Kraven the Hunter Dimitri kwa pande za Uturuki ilikuwa ni mtego, kiasi kwamba sasa walikuwa na mpango wa kumpeleka kule Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter ili wafanikiwe kumuua kwa urahisi. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter anafanikiwa sasa kuwaua wauaji ambao walikuwa na mpango wa kumuua yeye. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa Kraven the Hunter aligundua kitu kimoja kwamba Calypso naye pia yupo katika hali ya hatari. Kwa njia pekee ya kumlinda Calypso na kujilinda yeye kama yeye ni kujichukua yeye pamoja na udemu Calypso kumpeleka moja kwa moja pande za Siberia. Umeona mpaka hapo? Ile mipango yote ya kutengeneza mitego ilikuwa chini ya muuaji mmoja anayeitwa The Foreigner. Na The Foreigner katika ulimwengu wetu sasa Sony Spider Universe alikuwa ni muuaji professional. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa inavyoonekana sasa motivation kubwa kabisa The Foreigner ya kutaka kumuua Kraven the Hunter aka Sergei Kravinoff ilikuwa ni kwa sababu sasa Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter alimuua mwalimu wake wa uuaji, na kuna uwezekano mkubwa sasa The Foreigner kama ametoka katika ulimwengu wa John Wick. Kwa nini sana nasema hivyo? Kwa sababu mchizi kila anapoua sasa alikuwa akitumia ule msemo be seeing you. Na huo msemo be seeing you tumeuona sana katika ulimwengu wa movie za John Wick. Na kwa upande mwingine pia huyu mchizi The Foreigner alikuwa ni very very smart yani. Na aligundua kitu kimoja kwamba njia pekee ya kumkamata Kraven the Hunter aka Sergei Kravinoff ni kwenda zipande za Siberia. Umeona mpaka hapo? Na aligundua hichi kitu kwa sababu za sumu ambayo kwa akiitumia Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter, maua yake haya yalikuwa yakipatikana sehemu za Siberia peke yake. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa Rhino, The Foreigner pamoja na wenzake wote wanajipanga kwenda kumshambulia sasa Kraven the Hunter aka Sergei Kravinoff pande za Siberia. Na pande za Siberia sasa tunaona mapambano mikubwa sana kati ya maadui hawa pamoja na Kraven the Hunter. Na in short sasa mazingira yote ambayo tumeona hapa tutapata vibe fulani hivi kama za ulimwengu wa Rambo, yani kama unapenda zile movie za kivita. Umeona mpaka hapo? Na katika mapambano sasa tuliona yani almost and almost almost The Foreigner amuue Kraven the Hunter. Na kama nilivyosema The Foreigner kama The Foreigner alikuwa very very smart, na vile vile pia inavyoonekana alikuwa na nguvu fulani hivi za ziada. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa baada ya kumchoma vitu fulani hivi Kraven the Hunter sasa akaanza kupata hallucination fulani hivi. Na hizi hallucination sasa zilianza kumfanya Kraven the Hunter aanze kuona vitu ambavyo anaviogopa, ambapo si vingine sasa ni buibui. Umeona mpaka hapo? Nakumbuka sasa marehemu mama yake naye pia sasa alikuwa anaogopa buibui. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hii inaweza kuwa ni ishara fulani hivi, umeona, sababu kubwa kabisa ambayo ilimfanya Kraven the Hunter awe mmoja wa maadui wakubwa kabisa wa Spider-Man ni idea au hii concept ya kuogopa buibui. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri sasa kabla ya The Foreigner kumuua Kraven the Hunter, Calypso anatokea na anafanikiwa kumuua The Foreigner. Na kama tulivyoona mwanzo kabisa miaka 16 iliyopita, tunaona hapa Calypso anatumia dawa hii na kumnywesha Kraven the Hunter na kuokoa maisha ya Kraven the Hunter. Na haya bila shaka alikuwa ni maono sasa ya ile karata ya tatu. Yani Calypso kama Calypso kama Voodoo Priest sasa atakuwa na uwezo kumcontrol Simba ambaye ni kama ishara sasa ya Kraven the Hunter. Umeona mpaka hapo? Na kilichobaki hapa kwa Kraven the Hunter sasa ni kumuokoa mdogo wake huyu anaitwa Dimitri. Na kwa bahati nzuri sasa kwa kutumia msaada sasa wa ng'ombe mwitu sasa pande za Siberia wanafanikiwa sasa kusambaratisha msafara wote wa Rhino, na vile vile pia tunaona hapa Kraven the Hunter anafanikiwa kumuua Rhino. Umeona mpaka hapo? Na Rhino kabla ya kufa kwake sasa anasema maneno kwamba yani anajutia kukutana na familia ya Kravinoff. Na kama tunakumbuka sasa miaka 16 iliyopita Nikolai Kravinoff baba yake na Kraven the Hunter alimtukana Alexei na kumwambia kama yeye ni mtu weak, yani ni mtu fulani dhaifu, na ndio sababu sababu ilimfanya Alexei kama Alexei aende kukutana na udokta anaitwa Miles Warren ambaye alimbadilisha kutoka Alexei na kuja kwa Rhino. Na vile vile pia hapa anatoa ile ushahidi fulani hivi kwamba ile video ile umeona ambayo alitumiwa na ujamaa anaitwa Nikolai Kravinoff. Na hapa sasa ni Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter agundua kitu kimoja kwamba hii michezo yote hii umeona mdogo wake kutekwa Dmitry Kravinoff ilikuwa ni michezo sasa ya babake mzazi aka Nikolai Kravinoff. Na kwa upande mwingine pia Nikolai Kravinoff alijitetea kwamba alikuwa anajua kabisa yani mwanae wa kiume Sergei Kravinoff aka The Hunter alikuwa na uwezo kabisa wa kumuokoa mdogo wake Dmitry Kravinoff, na vile vile pia alikuwa na uwezo wa kumuua The Rhino. Na hichi kitu kilimuumiza sana Sergei Kravinoff, na tunaona sasa baadaye kabisa anaamua kumuua baba yake, umeona, baada ya kuondoa risasi hizi umeona katika bunduki ya baba yake. Na kwa bahati mbaya sasa tunaona hapa kuna dubu kama dubu anamvamia baba yake na kumuua. Umeona mpaka hapo?
Na mwaka mmoja baadaye sasa ndo tunakutana sasa na Sergei Kravinoff Kraven the Hunter akiwa katika birthday ya mdogo wake katika ile bar ambaye mdogo wake alikuwa akiimiliki. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa tunagundua kitu kimoja kwamba Dmitri Kravinoff kachukua mikoba ya baba yake Nikolai Kravinoff. Yani in short sasa Dmitri Kravinoff ameamua sasa na yeye pia yani kuwa criminal, yani kuwa mkuu wa magangster. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu sasa Sergei Kravinoff alikuwa haipendi yani. Umeona? Ila tunaona hapa Dmitri Kravinoff akaamua kumchana live Sergei Kravinoff, akamwambia kwamba hakuna utofauti wa baba yao huyu Nikolai Kravinoff pamoja na Sergei Kravinoff. Na anafahamu bila shaka yani kifo cha baba yake Nikolai Kravinoff kilisababishwa sasa na Sergei Kravinoff. Kwa akasema sasa katika dunia yani jinsi inavyoonekana yani kuna wanaokula na wanaoliwa. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunagundua kitu kimoja kwamba kuanzia sasa Dmitri Kravinoff alikuwa ni chameleon. Kwa nini tunasema hivyo sasa? Mwanzoni mwanzoni kabisa tunaona yani Dmitri Kravinoff alikuwa na uwezo sasa wa kuigiza sauti za watu mbalimbali. Ila sasa hivi sasa alikuwa amemfuata yule daktari anaitwa Dr. Miles Warren, na vile vile pia akaamua kujibadilisha sasa na kuwa chameleon. Yani sasa hivi alikuwa na nguvu mpya ambayo alikuwa anamuweza kufanya sasa ile shape shifting au kuwa shape shifter baada ya kukutana na watu mbalimbali. Na kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, chameleon inamaanisha kinyonga. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inamaanisha mpaka sasa tuna adui mwingine mpya kabisa yani katika ulimwengu wa Sony Spider Universe, na si mwingine sasa ni huyu anaitwa Chameleon. Na hapa sasa ndo nazidi kupata shauku ya kumjua vizuri Dr. Miles Warren ni nani. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu mpaka sasa nikatupa maadui wakuu wawili, katupa Rhino na vile vile pia sasa hivi katupa Chameleon. Umeona? Ndio hapa natamani sana yani kupata movie ya pili ya Kraven ambayo itamfanyia exploration ya kumjua vizuri Dr. Miles Warren. Na kwa upande mwingine tunaona hapa sasa yani Chameleon kama Chameleon aka Dimitri anamwambia tu kwamba nani Sergei Kravinoff aende nyumbani, kuna zawadi ambayo kawaachiwa na baba yake mzazi. Na kwenda kule sasa kama kawaida yani anakuta kuna koti ile ambalo limetengenezwa kwa manyoya ya mnyama. Na ile koti sasa ni koti ambalo baba yake Nikolai alikuwa amelitengeneza kwa ajili ya Sergei Kravinoff. Umeona mpaka hapo? Na Nikolai anasisitiza kwamba yani ingawa Sergei Kravinoff alikuwa ana pretend kuwa mtu mzuri, ila hapana yani Sergei Kravinoff ni kama Nikolai tu. Umeona? Na huu ndo muda mwafaka kabisa yani wa Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter kuembrace au kukubali nature yake kama yeye ni mtu mbaya. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa yani Sergei Kravinoff anaamua kulichukua likoti na kulivaa, na tunapata ile picha nzuri kabisa ya ukweli ambayo inamuonesha Sergei Kravinoff aka Kraven the Hunter. Na kwa ujumla naweza kusema ni movie ilikuwa iko fresh, ingawa kuna baadhi ya watu waliiponda. Umeona mpaka hapo? Naweza kusema ni movie bora kuliko movie zote za Sony Spider Universe hadi sasa. Umeona mpaka hapo? Na binafsi movie naipa alama 8.5 juu ya 10. Umeona? Ile hii ni alama yangu mimi binafsi, sijui watu wengine wataichukulia vipi. Na ndio maana sasa hii movie nimechukua muda mrefu sana kuifanyia breakdown. Umeona mpaka hapo? Na hadi sasa natamani yani kupata movie ya pili pamoja na movie ya tatu. Ila kwa bahati mbaya kama tunavyoona sasa ni kuna misukosuko ndani ya Sony Spider Universe, na vile pia kuna tetesi kwamba wana mpango wa kufanya reboot ya ulimwengu mzima. Ila kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh, na vile vile kama kupata nafasi kuangalia HD itakuwa mzuka zaidi. Ila hadi sasa HD haijatoka, na maybe baada ya mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu tunaweza kupata HD. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.